Nimeitazama Simba kabla ya Benchikha. Nimeitazama Simba baada ya Benchikha. Nimeitazama Simba kabla ya Mapinduzi Cup na nimeitazama Simba wakati wa Mapinduzi Cup. Nimetazama usajili wa Simba chini ya Benchikha. Nimewatazama wachezaji walioachwa na Simba wakati wa Benchikha. Sasa namuelewa Benchikha. Ukiniuliza Benchikha ni nani, ni kocha wa aina gani, anataka Simba iweje, majibu yake ninayo. Hapa nina taswira ya mwisho ya Benchikha kwa Simba. Nina dream team yake. Sasa najua Benchikha hana nia mbaya na Simba. Ana nia njema na nzuri sana. Lakini kuna maswali mengi magumu yanatakiwa kupatiwa majibu. Twende tufikiri na kujadili pamoja. Benchikha ni nani? Na ni maswali gani magumu yatakayomtaka atoe majibu? Baki nami mwanzo hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Shout out kwa wale wote ambao wanatunga mkono kila siku kwa kusubscribe, kutufuatilia na kutazama video zetu hadi mwisho. Kocha wa mataji makubwa ni kocha wa mashindano makubwa. Benchikha anajua kuwa ili upate mataji makubwa kama kocha sharti uwe na timu kubwa. Timu kubwa ni ngumu kufungika. Timu kubwa ni rahisi kupata matokeo pale panapoonekana hakuna matokeo. Benchikha anajua timu kubwa zinaongozwa na kanuni moja kuu muhimu: ushindani katika kikosi, na ndiyo maana Simba yake ina magolikipa zaidi ya wawili: Aishi Manula, Ayubu Lakred, Ali Salim na Hussein Abel. Na ili wote kuwafanya wawe vizuri, wawe na ushindani, Benchikha huwapa muda wa kutosha kwenye kila mechi na wote wamethibitisha kama wanaweza kushindana na kupata aliye bora zaidi katika milingoti mitatu ya Simba. Eneo la safu ya ulinzi nako kuna vyuma. Mabeki wa kati ni Kenneth Juma, Hussein Kazi, Che Malone na Henock Inonga. Kati ya hawa wanne, Benchikha hawezi kukosa wawili bora wa kuanza, na kwa bahati nzuri Hussein Kazi ameonyesha japo kubato na mmoja kati ya Che Malone na Henock Inonga Baka. Eneo la kiungo wa ulinzi nako kuna ingizo jipya, Babacar Sarr, kuna Sadio Kanouté, kuna Mzamiru Yassin, Fabrice Ngoma, bila kumsahau Abdullah Hamisi. Benchikha ana wigo mpana wa kuanza na mmoja kwenye single pivot au wawili kwenye double pivot. Tazama ushindani ulivyo mkubwa, uanze na nani umwache nani? Simba ya Benchikha ipo hivi. Eneo la kiungo wa kati na ushambuliaji nako kuna watu: Willy Essomba Onana, Ladack Chasambi, Saido Ntibazonkiza, Clatous Chama, Luis Jose Miquissone, Sare Karabaka, bila kumsahau Edwin Charles Barua. Kwenye eneo la ushambuliaji kuna Kibu Dennis, Kibu Denga, Kibu Mkandaji, John Raphael Bocco na usajili mpya Pa Omar Jobe, bila kumsahau Fred Kouablan. Maana ya kikosi kipana ni ushindani mzuri uliopo baina ya wachezaji katika namba moja ya kiuchezaji. Ushindani baina ya wachezaji ndio huleta squad rotation nzuri, na squad rotation nzuri ndio huleta ubora wa timu, na timu bora hushinda mataji makubwa. Hii ndio taswira ya kwanza ya Benchikha ndani ya klabu ya Simba. Kwenye football kuna kitu kinaitwa winning culture. Huu ni utamaduni wa ushindi. Timu yenye huu utamaduni hukaa katika kiwango kizuri na kikubwa kwa muda mrefu. Klabu kama Real Madrid ina hii kitu, winning culture. Wale hata wawe wabovu vipi, ukikutana nao ili uwafunge unatakiwa kufanya kazi. Lakini pia muda wote, kila mwaka wanabaki kuwa na timu tishio. Benchikha anachokileta ndani ya Simba ni winning culture. Kwa nini nasema hivi? Kwanza tazama substitutions zake. Katika mechi dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezaji Kenneth Juma alifanya kosa. Singida wakapata goli. Kipindi cha pili Kenneth Juma hakurudi. Nafasi yake ilichukuliwa na Hussein Kazi. Mechi ya fainali dhidi ya Mlandege, Kenneth Juma hakupata kabisa nafasi. Hii unaweza iona ni kawaida, lakini nikwambie tu kuwa kwa wachezaji kuna alarm inapiga akilini mwao kuwa kocha Abdelhak Benchikha hataki makosa. Hataki kuona timu yake inafungwa kizembe. Anataka accuracy muda wote. Kwa Benchikha, mchezaji yeyote mwenye makosa basi hatapata namba. Pili, tazama matendo ya Benchikha ndani ya dakika 90. Robo tatu ya dakika zote utamkuta amesimama, akifoka, akitoa maelekezo. Hii nayo ina maana kubwa sana. Kwa kizungu unaweza sema to intensify the squad. Benchikha anataka game intensity iwe kubwa, level ya kupush iwe kubwa.
Level ya kujituma iwe kubwa muda wote ndani ya dakika 90. Benchikha anaamini game intensity kubwa mazoezini inatakiwa ionekane kwenye mechi. Timu inayokosa high game intensity iko hatarini kupoteza mechi. Maana yake ukimwona Benchikha amesimama, ujue kabisa anawapushi wachezaji wake, anawataka wakaze zaidi na zaidi. Hivi ndivyo winning culture inavyotengenezwa. Lakini tatu, tazama aina ya wachezaji waliotemwa katika dirisha dogo la usajili. Jimson Mwanuke, Moses Phiri, Idi Chilunda, Kapama, Baleke, wote hawa utaona wana kitu kimoja wanafanana. Kwa mfano, Shabani Idi Chilunda ni mshambuliaji mzuri, ana umbo zuri la kiuchezaji, lakini mzito kutekeleza majukumu yake ya kiuchezaji kama ambavyo anaelekezwa na kocha. Katika Kombe la Mapinduzi, Chilunda alipewa nafasi ya kucheza na Benchikha alimtaka kucheza kama false nine anayeshuka chini kidogo, sio kuchukua mipira, bali yeye awe holder wa mipira na kuitawanya pembeni mwa uwanja. Chilunda alitakiwa kutawanya mipira pembeni au kupiga setup back passes, kisha yeye akimbilie kwenye eneo hatari la mpinzani kupokea penetration pass au cross na hata kufunga. Lakini kwa bahati mbaya Chilunda yeye aliamua kufanya ya kwake anayoyataka. Kwanza alishuka chini zaidi na kucheza kama holding midfielder na muda mwingine kama box to box. Kocha alionekana kumuita mara kwa mara na kumpa maelekezo, lakini ilikuwa ni ngumu kwa Chilunda kufanya kama kocha anavyotaka. Kipindi cha pili akala mbao ndefu, ikawa mazima hadi kuachwa kwake. Nne, timu ya Benchikha haina superstar. Sijui hakuna Chama, piga benchi. Manula weka jukwani. Bocco hata sabu hayumo. Ili kutengeneza timu ya ushindani, hutakiwi kutegemea uwepo wa mchezaji fulani katika kikosi. Mipango yako kama kocha haitakiwi kuathiriwa na yeyote yule miongoni mwa wachezaji wako. Wachezaji wako kazi yao iwe ni kusikiliza na kufanya kile unachowataka wafanye. Benchikha analijua hili na ndiyo maana anajaribu kuionyesha sura yake nyingine ambayo wengi hawapendi kuiona, kwa sababu sura hiyo ni tishio kwa baadhi ya wachezaji wao pendwa kama Clatous Chama na wengine ambao wameshajenga vibanda vya kudumu mioyoni mwa mashabiki wa Simba. Lakini tano, tazama wachezaji waliosajiliwa na Simba. Ladack Chasambi kijana kabisa, Saleh Karabaka kijana pia, Edwin Charles Balua bado young. Usajili wa hawa una maana kubwa sana kwa Simba na Benchikha katika misheni yake. Wachezaji vijana mara nyingi wana kiu ya mafanikio, wanataka kufanikiwa, wanataka kujenga majumba makubwa makubwa kama walionayo kaka zao kina John Raphael Bocco. Automatiki watapambana, watajitoa kwa jasho na damu ili kutimiza ndoto zao. Hawa kina Bocco tayari wameshafanikiwa, wakikaa wanawaza ni jinsi gani watasimamia na kuendesha miradi yao. Hawa madogo akili zao zinawaza kufanikiwa tu, maana yake ni rahisi kuingiza winning mentality kwao kuliko kwa Bocco. Hii ndio Simba ya Benchikha, Simba ambayo huenda isicheze mpira mzuri lakini ikakupa matokeo mazuri. Hayo yote 9, 10, nina swali. Je, huu ni wakati sahihi kwa Benchikha kuleta utamaduni wake ndani ya Simba? Hapa kuna hoja kuu mbili. Kwanza, Simba ipo kwenye kipindi cha mpito. Benchikha ni kocha mgeni. Lakini pili, hili ni dirisha dogo la usajili. Ni katikati ya msimu. Usajili au mabadiliko ya dirisha dogo hayatakiwi kuwa makubwa. Yanatakiwa kuwa madogo ili yasiathiri ubora na uwezo wa timu kwa ujumla wake. Kumbuka, ili timu iwe bora lazima icheze kitimu, na ili timu icheze kitimu lazima ipate muda mzuri wa kutengeneza squad branding. Katika huo muda wa kutafuta branding, automatiki huwa kuna makosa mengi ya kiufundi yanayoweza igharimu timu. Mabadiliko makubwa kama haya timu kubwa zote duniani huyafanya katika dirisha kubwa la usajili, dirisha ambalo huwa ni mwisho wa msimu, lakini pia huwa kuna pre-season inayosaidia kubrand kikosi. Niambie hapo chini, wewe unaonaje? Unaungana na Benchikha au una mashaka? Au upo kundi la tatu la tusubiri muda uongee? Subscribe kama umeupenda uchambuzi huu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.